Governor Kahiga made a statement, and that statement was made in a Kikuyu language. And I think from the look of things, Governor Kahiga thought that that statement haitaweza kueleweka all over Kenya, kile kitu ambacho amezungumza. Lakini mahali tumefika sasa hivi Kenya, in the political era, you cannot make a statement in a mother tongue and you expect to remain there. Sometimes politicians wanaweza wakazungumza chochote kile wakafurahisha wale watu ambao wanawazungumzia. Because Governor Kahiga yeye alisema God saw it good. Mungu aliona ni vizuri aweze kumchukua baba Raila Amolo Odinga ili watu wa mlima wapate nafasi. That statement which was made in a Kikuyu language imeweza kumcost Governor Kahiga a lot, na imetoka mpaka kwa Governor Kahiga, itamwharibia mpaka Gachagua. It will spoil the name. Lakini my fellow Kenyans, kuna mambo kadha ambayo mimi ninaona ninawaambia, ikiwezekana let us remain united. Tusije tukaanza sasa kuangalia eti hawa ili kabila ni mbaya, wamefanya hiki, wamefanya kile. Regardless of the statement that politicians wanaweza wakazungumza, wacha sisi wa Kenya to remain united. The same way people were united during the death of Raila Amolo Odinga. And I think even now, already, people are still united. And forever, Raila Amolo Odinga will remain a hero. Hata kama amekufa, bado ata remain to be a politician ambaye amekuwa so strong, who is an hero to the community and the country at large. Because Gachagua alikuwa amesema anaenda kuvisit the grave ya Raila ili aweze kupay the last respect. Lakini kumewaka. Kumewaka. The residents of Kisumu wamemwambia don't dare to step, don't bring your feeble legs at Kisumu. Ameshakatazwa. Don't try. Asijaribu. Usijaribu. Because wakati Raila Amolo Odinga alikufa, mwili wake ukaletwa airport. There are some politicians walienda kuupokea. Gachagua was not there. Kasarani ibada ikafanywa huko. Gachagua was not there. In the funeral back at Bondo, Gachagua was not there. Chenye kilimfanya hakuweza kuhudhuria, yeye ndiye anajua. Hata kama ni makosa yalikuwa wamekosana earlier enough, mpaka wakati mtu amekufa, Yugulda angetokea angalau hata kama ni huko Bondo kwa matanga, to pay the last respect. Papa nenda salama. Lakini Gachagua was nowhere to be seen. Sasa hivi wakati mambo imeisha, ndiye ataenda huko kupeana respect ya mwisho. Watu wa Kisumu wamesema hatutaki na hawatamruhusu aingie huko. Lakini sasa mimi nikawa naangalia this statement ambayo Governor Kahiga aliweza kumake. Sometimes kwa sababu huyu Governor Kahiga alipokuwa anazungumza that statement alisema Mungu aliona vema amchukue baba ili watu wa mlima wapate nafasi. You know that is a very wrong statement. Kumaanisha Governor Kahiga is happy with the death of Raila Amolo Odinga. He's happy. Kama mwenye anashukuru, asante sana Mungu kwa kumuondoa ili tupate nafasi sisi tuweze kupata kura mpaka, maana ni kama Raila alikuwa ni kisingiti kwao. Na venye ninaangalia, that is why nimeshaanza nikiwaambia, my fellow Kenyans, let us unite together as Kenyans. We leave aside the politicians because these are people ambao wanaweza wakazungumza chochote ili kufurahisha ile umati ya watu ambao anazungumzia. Hata hawezi akafikiria kama kuna watu wengine hayo mazungumzo ambayo anazungumza yatawafikia ambao hawako hapo. Because if Governor Kahiga was thinking twice, that statement angeweza kuifanya. Angejua that statement itasambaa ingie all over Kenya mpaka aweze kuambiwa we apologize, fanya nini, you have done wrong, mpaka inaweza ikamweka kotini. Akasema sema, ulijua vipi? Mbona unafurahia kifo cha mtu mwingine? It is hard. That is why I have told you those are politicians. Wacha wazungumze, lakini sisi we remain together. Maana nimeona watu wengine sasa wameanza kuweka beef in between the community ya Wakikuyu na ile community ya Raila Amolo Odinga. Ati nyinyi mko na raha, kwa nini Raila akafa? That is how the statement imeweza kuchukuliwa sasa, na ndio nawaomba Wakenya tusimalizie mahali kama hapo. Wacha iwe tu ni huyo politician ameweza kuzungumza hayo yake, lakini Wakenya will remain united. Na nimesema hii statement ya Gavana Kahiga imemharibia mpaka Gachagua. How? Because Gachagua already anajulikana ni mtu wa mlima. Huo ni ukweli. Na for sure ukimsikiliza hata statement zake huwa anatetea sana watu wa mlima. Hiyo si mbaya, maana mtu ni kwao. Mtu ni kwao. Sasa Kahiga aliposema umetupa chance kwa kuchukua huyu mzee, huyo ni Mungu anaambia umetupa chance kwa kuchukua huyu mzee, which means wanataka wao sasa mtu wa mlima aende huko mbele, achukue the position ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa. That is how that statement is being interpreted, ambayo imemweka Gachagua pabaya. Maana Kahiga anapozungumza watu wanasikia hayo maneno yenye Gavana Kahiga ako nayo yako exactly yenye Gachagua ako nayo. Hata kama hawakukaa pamoja wakazungumza wakacelebrate pamoja that Raila amekufa, lakini that statement it will be picked from there. Politician wata make jokes about it na iweze kuchafulia watu wengine jina. Anyway, this is politicians. Ndio manake mimi nawaambia fellow Kenyans, let us remain together. Let's not be disturbed by the statements of politicians. My good people, tuendelee kuombeana. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, naomba ufanye hivyo na ungoje because I'm coming up with another video tuweze kuona mambo yanaenda namna gani. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Like hii video, subscribe na ungoje another video. Mbarikiwe.